Musa ni mtume wa Banu Israili, kapewa kitabu cha Taurati, akawaongozea wana wa Israeli. Wakati wa uhai wake watu wote walikuwa wana obey orders, wamemkubali Musa ndo kiongozi wao. Wanaofanya maasi wapo, wasiomwamini vyema Allah wapo, lakini saitara, uongozi mkuu ulikuwa una nguvu kumanage ile hali. Na kitabu cha Musa nacho kilikuwa kina sheria, kwa sababu inajulikana, si wanatokea wahalifu. Kinaelezea anayefanya kosa hili mpeni adabu hii, atakayefanya kosa hili mpeni adabu hii. Ni kuonyesha kuna usimamizi, huyu ndo kiongozi, na watakuwepo watu wanaofanya mischief. Sharia ilikuwepo kuwadhibiti hao wanaofanya makosa, inawadhibiti, iwaweke kwenye fomu, mradi wameitwa ummatan wahida. Sio hauna wakosefu wenye kufanya jinai, wapo. Jamii yoyote ina watu wakosefu wenye kuvunja sharia, kufanya makosa, lakini jamii yao ni moja, umma ni mmoja, una uongozi mmoja, ndio unaosimamia jamii pana yenye watu wazuri na wabaya. Lakini alipoondoka Musa, waliokuja baada yake sasa, wale waliomfuata Musa wakaisimamia haki, walikuwa wanasigana na watu wanaotaka kuipindua ile haki. Hatimaye wale wanaosimamia haki huwa wanapotea kwa kufa. Kizazi kinachozaliwa kinakuja cha machizi fresh. Kila kizazi kinakuja kinadharau dini, haki inatoweka, batili inashamiri, farka zinaongezeka badala ya kupungua, kwa sababu ile saitara, ule usimamizi mmoja wa kufanya watu wawe umma mmoja imeondoka. Wamakhtalafa fihi, hawakuna wanaoleta hitilafu kwenye maisha ya dini ya jamii ya watu, wakati walikuwa wana kitabu wamepewa, wana mtume wameletewa. Wanaotengeneza hitilafu, alladhina utuhu, ni wale wale watu waliopewa kitabu. Kwa hiyo wana Waisraeli wale wale waliokuwa wanasimamiwa kwa haki ndo wale wale waliozalisha batili nyingi. Wakaja na idea hii, wengine wakabuni idea hii, wengine wakabuni idea hii. Mtaji wa watu wa dunia ni watu, kila mtu anajitengenezea kundi. Wengine sasa hivi wanasema ukitaka utajirike bwana uwe na kanisa. Yaani wewe ukifungua kanisa ushakuwa tajiri. Wale waumini wote wanakuwa wanakunyenyekea wewe, wanakutii wewe, wanakusikiliza wewe. Ukaja pale ukapiga toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka mfukoni. Wale wanamuogopa Mungu ni waumini, wana imani kweli, lakini muongozo wanaopewa siwo. Sasa pale ikipigwa 9:14 watu wanakusanya, wanakusanya, wanaonufaika ni wakubwa, mafukara tena watajijua wenyewe. Sio kama mfumo wa Uislamu ichukuliwe zaka kutoka kwenye wenye chingi wapewe walokuwa hawana. Hawa wengi hawa wachangie watu fulani, wao ndo wawe na maisha. Hasa mtu anaiona dunia tamu, hawezi kukubali umnyang'anye kondoo wake. Waliopewa kitabu ndio wanaotengeneza hizi farka, hitilafu, kwa sababu kwao, kwa dunia yao kuna tija. Hiyo tija ya dunia yao ndo wanayoitafuta. Wamakhtalafa fihi, hawakhitilafiani watu ndani ya kitabu cha muongozo cha Allah ambacho ni haki, illa alladhina utuhu, isipokuwa wale waliopewa hicho kitabu ndio mainjinia wa kutengeneza hizo hitilafu. Kuna vijimaslahi vya dunia yao ndo wanavyovitafuta. Tena wanafanya hivyo kuwafarikisha watu ili wao wapate maslahi ya dunia. Min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, wakati hicho kitabu chao walichopewa kimewabainishia kila kitu. Kwa hiyo hata na Waislamu unaweza kuwakuta wengine wanaogopa riba, lakini wengine wanasema kwani wewe inakuhusu nini? Si unaambiwa utie saini tu. Wewe tia saini, hujachukua wewe hiyo riba eti. Lakini mimi nimeambiwa anayechangia, anayeandika mkataba, wote wanaingia hatiani. Hapana, wewe fanya tu. Sasa Muislamu anakuhimiza ushiriki kwenye maovu, wakati huku yamepigwa marufuku na mmeambiwa hata msiyakaribie. Tamaa Ya kutaka maslahi madogo ya dunia. Kwa hiyo wanaopewa kitabu ndio wanaokivuruga kitabu, wakatengeneza hitilafu, wakawapoteza watu, ili mtu akishakuwa akapotea, hana muongozo sahihi, anaburuzika vyovyote vile atakavyoburuzwa na wale walioitawala akili yake. Kwa hiyo wako watu wataalamu wa kutengeneza mbinu ya kuzimiliki akili za watu wengine, wawatumikishe wanavyotaka. Dunia kwao inakuwa tamu kwa sababu wana vichwa vingi vya watu wajinga wanaviburuza, wanawahitilafisha watu baada ya ubainifu kuwafikia. Kitabu kinawekwa pembeni, watu wanatumia vipaji vyao vya kuzaliwa. Wamakhtalafa fil kitabi alhadi almuniri almunazzali liizalati alikhtilafi, hakuna wanaoleta khitilafu kwenye kitabu kiongozi kinacho nuru ya kuangazia watu, kilichoteremshwa makusudi kwa kuondosha hitilafu. Hicho kitabu kimeletwa kiondoshe hitilafu, watu wawe wanaenda mwendo mmoja, dira yao iwe moja, lengo lao liwe moja. Kwa nini watu wapalilie hitilafu? Hakuna wanaofanya kosa hilo illa alladhina utul kitaba, isipokuwa kosa hili hufanywa na wale wenyewe waliopewa kitabu. Kwa hiyo wanaowafarakisha Waislamu ni Waislamu wenyewe. Wanaofanya Qur'ani iwe na maana nyingi ni wale Waislamu wenyewe waliopewa Qur'ani, kama ambavyo watu wa Taurati ndio walioleta farka kwa Banu Israili na watu wa Injili ndio walioleta farka kwa Banu Israili, wakati Injili haikuwataka wafanye farka, wala Taurati haikuwataka wafanye farka, na Qur'ani haikuwataka watu wafanye farka. Qur'ani yenyewe imewaambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, nyote waja wa Allah dira yenu moja, shikamaneni kwenye kamba ya Allah nyote, ni dini, kaeni kwenye dini wala msifarakane. Lakini hawakubali watu, wanaona dili kwao ni kufarakana. Nikishafa gawa makundi nikapata kundi langu mimi nakuwa rais kwenye kundi langu. Kwa hiyo anataka ule uraisi. Kundi langu nikalichanganya na wengine tukawa na kiongozi mmoja, mimi sasa nitapata nini? Na mimi nataka lazima niwe kiongozi. Haya ndo yanayosumbua watu. Wanaopewa kitabu ndio wanaoleta farka, wakawagawa watu. Innahum akasul amra, watu waliopewa kitabu jambo wanalibadilisha kinyume nyume. Kile walichoambiwa wasimamie wawaunganishe watu, wanafanya kinyume nyume. Sasa wanawagawa watu. Akasul amra, wanaligeuza lile jambo kinyume nyume. Haithu ja'alu ma unzila liizalati likhtilafi, wamefanya kile kilichoteremshwa kiondoe khitilafu ili wawe wamoja, waelekee kumoja. Kile kile kilicholetwa kuondoa khitilafu wao ndo wanakifanya sababan, ndiyo sababu, ndiyo means listihkamihi wa rusukhihi. Kile kitabu ndo kinatumika hicho hicho. Kinatumika vipi kitabu? Kasimama shehe mmoja kusema aya jamaa, Allah ametuelekeza hivi na hivi. Anasimama shekhe mmoja asema huyo tafsiri yake fasidi, kapotosha. Na watu wanaogopa upotofu. Sasa sitajengwa hoja hapo za kuonyesha upotofu wa huyu. Watu wajinga waliokuwa hawaelewi watazikinai zile hoja anayesema sana, yule mwenye bomba kubwa, domo pana, fasaha wa kusema, yule ambaye maneno yake utayapenda. Watu wanaghilibika na bayani ya watu, mantiki ya watu. Basi yule mwenye kujenga hoja za nguvu hategemei nguvu ya hoja, anatumia hoja za nguvu, watu wanamili kwake kumsikiliza. Aliyekuwa yuko kwelini anaonekana hafai, yule aliyekuwa kwenye batil ndo yule ambaye yujibuka qauluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisami. Maneno yake mbele ya watu matamu, anasema maneno yenye kulevya kwa ufasaha wake, watu wanakubaliana naye. Kumbe yeye moyoni mwake na Mola wake hawaelewani hata kidogo. Hakupelekeni anakotaka Allah, anakupelekeni anakotaka yeye kwa maslahi yake yeye. Nafahamika aya hiyo, izingatieni vizuri. Wanaoleta farka wakasababisha watu wapotee, Ni waliopewa kitabu wenyewe, kwa sababu wana malengo tofauti.